Ah, mwanangu wewe, rafiki yangu wewe. Da.
Ah, si ndio nilikuwa namalizia malizia pale mchaka mchaka chapo.
Si. Sasa sikiliza, kuna jamaa hapa wamenipigia simu hapa.
Eh.
Wanahitaji uende Mbezi.
Alafu ule nani mshiaji wako bwana yule mdomo mdomo sana ujue.
Nani?
Huyu anko bwana mdomo mdomo sana rafiki yangu. Wewe kazi ile pale nimemwambia bwana hapa tunaiua hii chapo fresh nini tuimaliza, akwambia wewe bwana piga slow slow. Sasa slow slow vipi? Inabidi mimi nishamaliza.
Wewe si ushamaliza? Basi basi. Hapo wewe kajiandae, kuna bodaboda inakuja inakupeleka Mbezi. Kaiangalia ile kazi afu mimi na wewe tutaongea jioni. Wewe nenda sasa hapo jiandae.
Ah, sasa umesikia nanga?
Eh.
Sasa mbona kazi yenyewe ya Mbezi mbona hujaniweka sawa?
Bodaboda inakuja.
Sasa niweke sawa kazi ya Mbezi, niweke sawa bodaboda anakuja pia niweke sawa nimjue bodaboda gani.
Ah ah. Bodaboda anakuja, anakuchukua wewe, anakupeleka Mbezi. Ndio unaenda kuiangalia ile kazi. Alafu mimi na tutaongea jioni. Wewe si ushamaliza?
Nishaua.
Muhimu ilikuwa hii. Wewe sasa hapo jiandae.
Ah, sasa umesikia?
Eh.
Ah, anga poa sawa. Hapo Mbezi uhakika.
Eh.
Na kama uhakika Mbezi wewe unajua nishaiua hii.
Eh.
Tajiri wewe au tajiri nani?
Kazi ipi?
Si sasa hivi nishaua.
Hii si itakiwa iishe. Si ishaisha. Ndio hiyo ilikuwa muhimu, yaani muhimu ilikuwa iishe.
Imeisha sasa naelekea. Hela sasa.
Ipi?
Sasa unafanyaje kazi ya kitoto bwana, haina malipo nanga bwana.
Wewe hivyo ila gani?
Yaani unafanyaje kazi ya kitoto yani eh?
Ila tayari. Ila tayari, ila gani?
Hela tayari.
Eh.
Acha masiara bwana nanga. Hii kazi hela wewe umenipa mimi mkononi kweli?
Ah, kumbe unataka hela mkononi?
Sasa mtu ukimaliza kazi unapewa hela mkononi ndio unafanya mambo mengine.
Ah. Ah, hela mkononi uongo. Hiyo hela imezunguka.
Basi sawa, we akaunti namba ninayo mimi ya benki.
Hii hela imezunguka. Hii hela imezunguka. Ile hela mimi nishamaliza.
Eh?
Ah. Kwani wewe hapa kazi tulikubaliana shilingi ngapi?
Yaani nanga ukiniambia leo umemaliza mimi unaniachia wewe.
Hii kazi tulikubaliana shilingi ngapi? Twende mdogo mdogo tutaelewana. Kazi hii tulikubaliana shilingi ngapi?
70 keshi.
70,000.
Eh.
Aha. Mimi ambao uliniambia mimi wewe mwenyewe kwa mdomo wako ukasema mimi nachukua shilingi ngapi?
Sasa si inaniacha juu juu mwanangu, si nimekwambia nyonga hata shilingi 5,000 tu nakufaa nayo.
Mimi niligoma.
Hujagoma?
Si nimechukua 5,000.
Eh.
Haya Musa, wewe umesema hapa lazima wewe wawili. Ndio maana nikamwambia basi kuna mtu anaitwa Uncle Musa atakuja. Au wewe yule ulijua mimi namlipa mimi?
Kwani yule naye namlipa mimi?
Hii yule anachukua kwenye hela hiyo hiyo ambako yeye kasema anachukua 20, nikampa 20, ambako pale asubuhi yule dada mleta chai kwa sababu yule sio hapa, nilimwambia achukue pikipiki aje awalete msosi asubuhi na mchana, ndio ikatumika ile 5,000.
Ah. Sasa nanga ungeniambia, wewe ungeniambiaje? Oh, hakuna mtu hapo kama yule mtu ambaye unataka kusaidiana naye anakuja hapo.
Mm. Eh, eh.
Yule unamlipa wewe. Mimi ungeniambia ningejua nafanyaje.
Jamani. Ah ah. Sasa wewe kazi ilikuwa ya kwako, wewe ukasema hapa peke yako ili iende vizuri nikutafutie mtu. Ndio maana nikamshtua jamaa kaja.
Mimi nilikuwa naiua peke yangu chapo. Alafu hata yeye mwenyewe alivyokuja pale dakika za mwisho anaona kazi ndogo anaanza kuleta dharau. Eti tuifanye mdogo mdogo nini sijui nini, nikamwambia ah, mimi bosi wangu akasema niue chapo hii kazi tuimalize.
Basi mimi yule pale yule nimempa 20,000. Mimi nimechukua 5,000 kama ulivyosema, 5,000 nimempa yule dada wa chakula.
Yaani yule mwanao umempa 20,000.
So mwanangu, wewe umetafuta msaidizi wako, yule msaidizi wako.
Kwa hiyo ulimlipa kabla anajaja kwenye kazi.
Ah, jamani, kila mtu mbona mimi hela yake nimempa. Mimi unajua sina hela anodaiwa, kila mtu nimempa hela yake.
Mimi sina hela sasa nanga, mimi bado hajanipa hela, hela iko wapi nanga jamani? 70,000 iko wapi?
We Kevo, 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 Kevo.
Mimi si nishamaliza kazi. Eh.
Wewe si ndio unaniambia mimi nilete kevanti kubwa na soda. Si wewe?
Eh.
Nimeleta sijaleta?
Umeleta.
Soda si nimeleta ile kubwa la 2,000.
Umeleta ndio lile.
Ehe, haya, haya, haya. Nyama ya kukaanga pale ukaniambia hapo inakuwa unyama. Si nimeleta? Kevanti kubwa 15,000. Soda kubwa ile 2,000. Nyama ya kukaanga 13,000. Shingapi hiyo?
Hivi kweli nanga mimi nifanye kazi 70,000? Sawa, najua kabisa napambana kimiezi kibao sipati hela. Kweli nipate hela nikale vizuri kwa muda mmoja? Nikale vizuri vile nanga.
Jamani, wewe ngoja, wewe umesema nyama iletwe isiletwe?
Sasa tungeambizana kama hivyo vitu vyote vinakatwa kwenye langu mimi nanga.
Mimi natoa wapi hela? Mimi natoa wapi hela Kevo?
Mimi natoa wapi hela jamani?
Wewe umeshindwa kunielekeza ukweli kwamba mwanangu, hivi vitu vyote unaona hapa, unakula, unaagiza, unafanya nini, hivi vyote vimediskauntiwa kwenye hela yako wewe, mimi najua.
Hela yako. Sasa mimi ningetoa wapi? Mimi ningetoa wapi? Ah, mimi ningetoa wapi hela? Mimi nimekunywa kwani pombe?
Sasa Nanga, wewe mwaka mzima mimi sijaingiza hela, naingiza hela leo tu kwa sekunde kadhaa ile msosi mzuri namna ile. Mimi nataka kula msosi mzuri.
Sasa mimi nitajuaje?
Pale ningekula zangu mkate na soda imeisha.
Sasa mimi ningejuaje?
Wewe vyakula vya ajenzi uvijui bwana Nanga, mimi nikakaa na kula msosi mzuri kwenda kula wapi huko kwenye sehemu nzuri huko, mtu yupo na demu wake, sio watu wamekaa baa, sio wamekaa wapi bwana.
Ndio maana nakwambiaje, mimi hela yote nimetoa.
Ah.
Hela yote mimi nimetoa.
Wewe unazingua bwana.
Na uzuri, sikiza kivi.
Ah.
Na uzuri, mimi nimefanya kazi kulingana na wewe ulivyosema.
Ah.
Wewe mimi si umeniambia nichukue 5,000.
Mimi nimesema 70,000. Wewe ukasema haya, mimi mwanangu unaniangaliaje? Nikakwambia chukua 5,000.
Nimechukua 5,000.
Hii 5,000 hela nyingine iko wapi sasa?
Ikabakia 65,000.
65,000 iko wapi?
Musa akachukua 20,000.
20,000. Hela nyingine?
Haya, imebakia shilingi 45,000. Yule dada alokuja na pikipiki pale wa kuletea chakula, aliwaletea chai asubuhi na chakula mchana.
Iko wapi?
Yule nimempa 5,000. Sijui unanielewa ndugu yangu, ikabakia 40,000.
Ah.
40,000 wewe umechukua kevanti moja, soda kubwa, umechukua na nyama kilo moja ya kukaanga, nyama kilo moja 13,000, soda kubwa 2,000, 15,000 na kevanti kubwa 15,000, jumla 30,000. Katika 40,000 yako inabakia 10,000, ambayo 10,000 kama kawaida unajua nani anatugaga madili Gembe. 10,000 nimempa Gembe. Haya, mimi hapo nadaiwa nini?
Kwa mimi nitakuwa nimefanya hewa sasa.
Hewa ipi tena jamani, hewa ipi?
Si ndio hewa kama hiyo, gembe kala 10,000 ya mwisho kama hivi. Nanga, mimi nafanya kazi kweli ya kujenga kweli mwanangu, eti niagize kivanti, niagize soda, niagize nyama, niko baa mimi. Si bwana ningemaliza kazi ndo ningeenda kuvipata hivyo vitu. Na hata kama ningemaliza kazi kwenye hela yangu nisingenunua hivyo.
Kwa kumbe ulikuwa unataka ununue hivyo vitu kwenye hela yangu mimi.
Ah, mimi akati vinakuja nikajua bosi sherehe leo.
Bosi gani? Wewe umemwona bosi? Wewe umemwona bosi? Mimi ningetaka 5,000. Mimi mpaka wiki hivi unashindwa kujiongeza kabisa, mimi mpaka kwenye gari.
Mimi bwana Nanga, mimi nataka hela yangu bwana. Mimi usinichanganye bwana. Mimi siwezi kufanya kazi za kitoto. Yaani mtoto anafanya kazi alafu malipo yake ni kuambiwa tu nenda nyumbani kwa mama. Au sijui kanunue pipi, sijui nini. Mimi sio mtoto bwana, mimi mtu mzima na majukumu ya kuyafanya na majukumu ya kuendesha na mishe kibao za kuzifanya.
Basi sikiza, kavae fulana, kavae fulana. Basi kavae fulana, kavae fulana.
Mwanangu, mimi oh, ujue uko unanitegemea mimi Nanga ujue.
Kavae fulana.
Alafu nafanya kazi za kula vizuri tu. Sasa kula vizuri maana yake nini?
Kavae fulana.
Nivae fulana naenda wapi?
Simbezi kuangalia dili lingine, hilo unaongea nao wewe mwenyewe. Ongea nao, chukua hela yako.
Unaona kazi mwanangu Nanga, wewe unajitoa akili kweli yani rafiki yangu.
Ongea nao, chukua hela yako.
Wewe unajitoa akili, mimi niongee nao natoa hela yangu iko wapi sasa? Hiyo hela naitoa wapi hapo? Wewe si ndio mwenye mishe hizo?
Sikiliza sasa. Ndio maana nakwambiaje, pikipiki inakuja, inakuchukua. Nenda nayo Mbezi bwana.
Mimi siendi bwana.
Eh?
Mimi siendi bwana, mimi siwezi kwenda kufanya kazi Mbezi. Haya, nimefanya kazi hapa Buza tu. Kivande na minyamanyama. Haya, nikifanya Mbezi, si nitapelekwa swimming mimi dakika za mwisho niogelee mpaka nitakuwa nadaiwa sasa.
Wewe si unaongea nao kabisa. Yaani unakuwa
Ah, mimi sifanyi bwana hizo kazi bwana Nanga bwana. Wewe kama hapa tu mtaani nimelishwa vitu vya gharama hivi. Ah, huko sehemu za watu, huko sehemu nzuri huko.
sasa ukikataa kule alafu wenyewe wanajeshi pale itakuwa jau, mimi nitaonekana mbaya.
Mimi sitaki sasa, kabla sijaingia mikono ya wanajeshi, mimi sifanyi kazi yoyote Nanga.
Nisikilize. Wewe ulishaingia.
Wewe fanya kazi mwenyewe bwana.
Umesikia?
Mimi nishaingia wapi bwana?
Yaani wewe Mbezi wewe ushaingia.
Mimi sifanyi hiyo kazi bwana.
Sikia, ujue mimi Mbezi advance nilishachukua.
Wewe sikiliza eh.
Advance mimi nilishachukua.
Ah, umechukua.
Advance nilishachukua.
Sawa, kama umechukua. Wewe una madem zako. Ah, wewe una madem zako. Na sio mmoja. Wakusanye wale, sawa, wawe hata kijiji, wapeleke wape kazi.
Wale wanakuwasaidia fundi.
Wanawalipo. Aiwa, nini?
Hiyo idea nzuri, wanakuwasaidia fundi, lakini sasa unatakiwa uende wewe.
Wanamsaidia nani?
Sijui.
Fundi mkuu nani?
Mimi nimechukua advance.
Fundi mkuu nani?
Nisikilize, mimi nimechukua advance. Pale kuna hela nyingi imebaki ambayo wewe yote ndio unachukua wewe.
Hela ipi nachukua mimi?
Kule nipatana nao 600,000.
600,000.
Ni kujenga pale stendi ya Magufuli upande huku, si ilikuwa bado inaendelea. Ile kazi inachukua mwezi mmoja ili ikamilike.
Mwezi mmoja.
Mbona mimi pale katika advance nimechukua 400,000. Kwa kule kuna 200,000 ambayo wewe ukienda ichukue yote. Mimi usinipe hata 100, mimi usinipe hata 100.
Hiyo 200,000. Yaani kwa hiyo kazi yote hiyo kubwa naifanya kwa 200,000. Ambayo hiyo 600,000 sio na wewe peleka madem zako.
Niokoe mimi.
Wewe peleka madem zako Nanga.
Joka.